Unajua paka mtu kafikia kujifungua, basi ujue kashajipanga. Kama kutakuwa na kitu chochote kwenye familia, kashajitoa inavyokuwa, kwa sababu alompenda sio mama. Mwenye busara, mwenye hekima, anaelewa.
Huyo ni Mzee Abdul Juma Isaac Lulenze, baba ambaye mwanzoni tulikuwa tukimfahamu kama baba yake na Diamond Platnumz, lakini miaka kama 5 iliyopita Mama Dangote alitujuza kwamba si baba yake mzazi bali ni baba yake mlezi, na kudai baba yake Diamond ni baba yake na Ricardo Momo. Sasa Mzee Abduli amefunguka mengi makubwa mazito ambayo tulikuwa hatuyafahamu, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na issue ya Zuchu kuweza kupokelewa tofauti na Mama Dangote alipokuwa akitoka hospitali. Credit kwa Bongo Touch ambaye amefanya interview na Mzee Abduli. Miongoni mwa maswali ambayo alimuuliza ni namna ambavyo Zuchu ataiweza familia, Zuchu ataiweza ndoa, kwa sababu Zuchu ameolewa katika familia ambayo ina mambo mengi. Sasa Mzee Abduli amejibu mazito ambayo uyatazame uweze kuona ni kweli ataiweza kwa mtazamo wake.
Unajua paka mtu kafikia kujifungua, basi ujue kashajipanga. Kashajipanga, anajua kabisa mimi niko vitani, na yule kashajua mimi natetea katika maisha yangu, naingia vitani, kinachotokea kitokee tu, kwa sababu
Pale ni vitani.
Sasa mtu ushasema ataiweza familia, yani kama hata kama kutakuwa na kitu chochote kwenye familia, kashajitoa inavyokuwa, kwa sababu alompenda sio mama, alompenda mtoto wa mama, alomzaa chema. Kwa hiyo mzaa chema kama akampenda, akaenda kumuonesha mama, mama kama akikubali asipokubali, lakini mwenyewe mtendaji kahitaji, huwezi ukampangia. Siku hizi sio kama zamani. Unajua zamani anakuchagulia mzee, ujue familia fulani, mtu fulani ndo unaenda kuoa, utake usitake. Tena unaitwa unakuta tu mke tayari, bwana mke wako. Siku hizi system hizo hamna, zishapitwa na wakati. Unachagua mwenyewe, unaangalia maisha yako wewe ndo mwenyewe sasa mtoto ndo unatambulisha wazazi, bwana mimi kuna sehemu hivi hivi hivi. Sababu akikubali asipokubali, wewe unaamua la kufanya mwenyewe tu.
Lakini Mzee Abduli, kwa namna ambavyo unaona pale, unajua wamepita vigogo, kapita Hamisa, kapita Zari, kapita Tanasha na wengine ambao hatuwajui. Leo hii Zuchu wewe unavyoona, kwa sababu Zari ana watoto kadhaa na Diamond Platnumz. Zuchu ndo wa kwanza tena wa kike. Ukiangalia takwimu ya mtoto wako mlezi unaona Zuchu pale anatoboa.
Unajua kwanza ushasema kapita na wengi afu utaja wao ujue. Sasa ujue hapo ndo kuna tofauti ujue.
Kwani kwenye ndoa ulikuwepo shehe wangu?
Hiyo ndo kasajiliwa, si tumeona, tumeangalia kwenye mitandao bwana, automatically.
Sasa umeona kwenye mitandao.
Ni automatically. Ni automatically. Huwezi mtu paka shehe mkubwa akaitwa, akahojiwa, akaongea, hawezi kuongea tofauti yule Muislamu ujue. Na Uislamu uongo ni kitu ambacho dhambi sana. Kwa hiyo sisi tumepitishwa ni kweli, tumeambiwa ni kweli, basi ni kweli kimefanyika kile kitu. Kwa hiyo paka kaja akaolewa, basi ule kwamba kashajizatiti tayari. Yuko okay, unajua nyota unajua. Unaweza
Kwa Zuchu ana nyota.
na nyota naye imeenda sawa, na mimi kamaona wako okay. Kwa sababu kwanza ilikuwa mtu wake wa kazini. Lakini akaja akaona huyu nikiwa mtu wa kazini, nikiwa naye pamoja na malengo jinsi itavyokuwa itakuwa mambo yananyoka. Kwanza kitu cha kwanza bahati kuwa na ndoa, unajua wote hawajapata ndoa. Basi ujue mtu kama ana uwezo wa kufanya kila kitu cha aina aina yote. Kwa sababu mtu mwanamke kama anakuwa kwanza mjanja, anajua kisha control maisha, kisha control familia, na anajua lengo lake ni nini. Waswahili wanasema mtumikie kafiri upate mradi wako. Mimi na imani naye alijua kitu gani anachokitenda, na yule mama yake mtoto wa town kakaa akafundishwa mtoto, kakaa akaelewa kitu gani anachofanya na kitu gani anachokifanya. Kafanikiwa kusema kweli kwa kudra za Mwenyezi Mungu na dua zake.
Kwa unaona jina la mtoto wa Zuchu pale kuna ubini wako, kuna Nasibu Abduli. Nikasema lazima tuzungumze hili kwa sababu wewe umekubali kuwa mlezi, lakini bado ubini wako unatumika. Kwanza unazungumzaje kuhusiana na hilo?
Automatically kila mtu anajua mimi baba Nasibu. Hiyo ndio maana naitwa Nasibu Abdul Juma Isaac. Mimi naitwa Mzee Abdul Juma Isaac. Kila mtu anajua kama mimi baba Nasibu. Anaitwa automatically imetokea tu katika kimaisha. Huwezi hujui mama kitu gani anachofikiria au kaamua nini, ndio uwezo ukaforce. Lakini kila mtu Mtanzania wote anafahamu kama mimi baba Nasibu, na uthibitisho mingi tu imetokea kwa timu snap nini mpaka mwenye sometime unakuwaga unanikumbukaga. Sasa ikaja imetokea tofauti. Tusiongee, yashapita. Ila kwa kutumia ubini lazima atumie, kwa sababu katika makaratasi ya hospitali nini kila kitu, maofisini, benki, mapassport,
Nasibu.
Na yeye Nasibu Abdul Juma. Sasa hawezi akakana tena, hawezi akaandika Nyangi mule. Inakuwa sio. Kwa hiyo Faza inajulikana ile kutokana na maisha yalivyo na imetokea hivyo, basi imekuwa kama mistake.
Ambia Bi Khadija Kopa ni mama bora sana.
Mama bora anajua kufundisha mtoto. Anajua. Yaani 100 kwa 100. Na hukumwona mtu wa kusema sema, anaongea sana nini, lakini katika ndoa hakuingilia wala nini. Na hakuamna hata lolote alizungumza. Ushawahi kusikia anazungumza kitu chochote cha ajabu ajabu? Ni mama mwenye busara, mwenye hekima, anaelewa na msemaji, lakini hajawahi kuzungumza tofauti kusema kweli.
Okay.
Nampa hongera. Kamfundisha mwanae inavyotakiwa, kamfunda, katulia, mtoto wa kike, kapata mavuno ya mama.
Lakini kingine ambacho mzee Abduli amezungumzia ni namna ambavyo Bi Khadija Kopa amemlea Zuchu vizuri. Anasema Mama Khadija Kopa ni mama bora. Yaani Mama Khadija Kopa ni mama ambaye ana malezi mazuri, mbali na watu ambao wamekuwa wakimchukulia mtandaoni kwamba ni mama ambaye anaongea ongea, lakini hajawahi kumuona akiingilia ndoa ya mtoto wake, lakini pia anamfunda vizuri. Na hili linathibitika hata kwa Diamond Platnumz kwenye baby shower ya Zuchu alizungumza akasema Mama Khadija ni mama bora. Toka ameanza kuwa na mama wakwe, Mama Khadija ni mama mzuri sana. Yaani ana mapenzi mazuri na yeye na Zuchu, na mara nyingi hata ambapo wamekuwa wakitofautiana, Mama Khadija amekuaga hana upande wa kusimamia kumtetea binti yake. Na Mama Khadija akasema mara nyingi huwa anamtetea Nasibu mpaka Zuhura anachukia kwamba mama, wewe mbona unamtetea sana Nasibu na kumwendekeza. Kitu kingine ambacho mzee Abdul amezungumza ni kuhusiana na jina, kuona kwamba tayari yeye alikwishaondolewa kama baba mzazi wa Diamond Platnumz. Kivipi Esma anamuita yule mtoto Sanura Nasib Abdul Juma Lulenze? Kile kitu anasema kubadilisha ukweli wa yeye kuwa baba wa Diamond ni kazi sana. Ina maana yule mzee bado anaamini kutoka moyoni, anaamini kwamba yeye ndiye baba, lakini ndo vile masilahi tu Mama Dangote akaamua kumuondoa kwenye ramani kwamba yeye ndo mzazi wa Nasibu. Mara moja moja Mama Dangote amekuwa akimcheki, anamkumbuka kwa sababu moyo wa Mama Dangote bado unaelewa kabisa, hapa niliteleza tu. Kama ni kweli si baba yake na Nasibu, kwa nini Nasibu hajaenda kubadilisha? Kwa sababu kuna uwezo wa kwenda kubadilisha makaratasi, akaenda mahakamani akaapa nabadilisha jina, mimi si Nasibu Abdul Juma tena, mimi ni Nasib Nyange, si ndio? Ni kitu ambacho hakishindikani, lakini aliamua kuacha vile. Pengine ukute naye anaufahamu ukweli, ila mama yake aliamua kusema vile kwa sababu ambazo anazijua mwenyewe. Kwa hiyo huo ni mtazamo wa mzee Abdul baada ya kudai kwamba Zuchu ataiweza familia, haijalishi ni namna gani ambavyo Mama Dangote amempokea, lakini yeye ana imani ataiweza familia. Ni upi mtazamo wako katika kauli yake? Acha komenti yako sehemu ya comment.
Unajua paka mtu kafikia kujifungua, basi ujue kashajipanga.